Karibu sana kwenye mafundisho yetu katika siku ya leo. Majina naitwa Junior Muteba, lakini leo unipe tu dakika kidogo tu, nipe dakika kidogo tu na neno la Mungu. Na neno la Mungu katika siku ya leo. Leo uweze kusubscribe chaneli yetu, uweze kulike chaneli yetu, uweze kusabone chaneli yetu ambayo inaitwa Muteba TV, ili kila siku uwe unapata mafundisho yetu tunapoyapandisha kila siku, na Mungu atakwenda kukubariki sana unapoenda kusubscribe channel yetu, unapoenda kusikiliza angalau hata dakika 2 tu neno la Mungu hili katika siku ya leo. Leo tuna somo nzuri ambalo inasema dalili za siku za mwisho. Tutafundishana leo dalili za siku za mwisho ni dalili zipi? Je, ukiziona hizi dalili Yesu anakaribia kuja, au hizi dalili zinamaanisha nini katika siku za mwisho? Tunakwenda kusoma kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wake wa kwanza panasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Nyakati za hatari ni nyakati zipi ambao sisi kama watu wa Mungu, sisi kama wateule wa Mungu tunashindwa kujua nyakati za mwisho ni nyakati zipi, au hatari hizi ambazo maandiko inasema ni hatari zipi? Nipe tu dakika kidogo na uendelee kusubscribe, uendelee kutumia wandugu zetu wengine na Mungu atakubariki sana. Mstari wa pili panasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ukishaona watu wanajipenda wenyewe kabisa, watu hawataki kusikiliza chochote, ujue kwamba hizo ni siku za mwisho. Wache kuuliza maswali ya kwamba siku za mwisho zitakuwa lini, Yesu atakuja lini. Yesu tayari. Ukishaona dalili hizi zikiwa zinaendelea, watu wanajipenda, ujue kwamba Yesu anakaribia kuja, kwa sababu watu wenyewe wanakuwa wanajipenda wenyewe. Wenye kupenda fedha. Ukiona watu wanapenda makuta, wanapenda makuta, ha? Dola, shilingi, pesa zozote ambazo watu wanapenda, ujue kwamba dunia inakaribia kufika mwisho na Yesu anakuja. Hakuna dalili zingine zinazoonyesha kwamba Yesu hayupo. Dalili hizi zote zinamaanisha kwamba Yesu yuko karibu. Watu wakipenda pesa sana kuliko neno la Mungu. Hautaki kusikiliza hata dakika moja hapa tunapohubiri hapa. Wewe ni kuingia tu na kupita. Mungu Yesu anakaribia kuja, karibia kuja kabisa. Kwa hiyo sikiliza neno la Mungu katika siku ya leo. Kwa hiyo ukiona watu wanapenda pesa sana, ujue kwamba siku za mwisho zinakaribia na Yesu anakaribia kuja. Wenye kujisifu wenyewe, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Ukiona watu wanatukana wazazi, kijana mdogo tu, baba yako amekuzaa, unakuwa unamtukana. Neno la Mungu ukishaona hivi, ujue kwamba siku za mwisho Yesu anakaribia kuja. Wewe usiwe na tabu sana ya kuchukua mtoto wako kwanza kupiga fimbo. Usipige mtoto fimbo kwa sababu amekutukana. Usipige mtoto fimbo kwa sababu amekutukana. Ujue kwamba siku za mwisho zinafika. Hata watoto wa wachungaji, watoto wa wainjilisti pia wanakuwa hawana heshima mbele ya wazazi wao. Watu wenye kujisifu, watu wenye kiburi, hata ndani ya wachungaji unakuta kiburi kinakuwa kingi sana. Wanafia pesa. Huyu mimi ndo mchungaji mkuu, huyu mwingine anakuambia mimi ndo naweza hapa. Hata ndani ya watumishi kunakuwa pia viburi vinatawala, watu wenye kujisifu wenyewe, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Mkikosana tu na mtu mwenzako anakuja, ndugu yangu, ndugu yangu nisamee, nimefanya makosa, lakini wewe unakaza unasema sitaki kukuona, sitaki kukuona. Ujue kwamba siku za mwisho zimefika, Yesu anakaribia kuja. Kumbe ndugu zangu wote ambao hamsemeshani, huu ujumbe tayari umekufikia. Rekebisha kwa sababu Yesu anakuja. Rekebisha kwa sababu Yesu anakuja. Yesu anakuja. Hizi ndio dalili za siku za mwisho. Ukiona watu wana viburi, watu hawataki kusikia, ujue kwamba Yesu anakuja. Hacha kiburi ndugu yangu, hacha kiburi, hacha kiburi. Ndani ya masomo haya inawezekana wewe ni mmojawapo mtu ambaye una kiburi sana, basi Mungu anakuita, anasema acha kiburi, kwa sababu ujio wake wa mara ya pili unafika karibu. Na kama wewe ni mtu mwenye kujisifu sana, mtu mwenye unapenda mambo yako kwenye mitandao, mambo yako yanatawala maeneo mbalimbali, hamna tena usiri.
Ndugu yangu, ujumbe huu ni wa kwako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Njoo kwa Yesu upate kuokolewa. Ukiona watu wanapenda makuta, wanapenda fedha sana, wewe usihangaike, ujue kwamba mwisho wa dunia umefika. Na kama wewe ni ndugu ambaye unapenda pesa, hata zaka na sadaka ndani ya kanisa hautoi tena, Mungu anakuita anasema leo ni siku za mwisho, karibu uweze kutubu na uweze kuwa unampa Mungu zaka na sadaka hizo. Mungu anazihitaji. Hili nyumba ya Bwana isiwe wazi. Ukiona watu wanapenda, hawapendi kusuluhisha, mmekosana na mwenzako, ndugu yangu nisamehe. Kama wewe ni umoja wa hawa watu, Mungu anakuita anasema tengeneza na ndugu yako, kwa sababu siku za mwisho zinafika. Yesu anakaribia kufika, Yesu anakaribia kuja. Kwa hiyo Mungu wetu anakwambia watu wenye kujivuna, kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanapenda kujivuna, unafanya kitu kadogo, mimi tu, mimi tu, mimi tu. Kama na wewe unapenda kujivuna, ujue kwamba uko miongoni mwa wale watu ambao siku za mwisho tayari zimefika. Uko ndani ya wale watu ambao wanathibitisha kwamba Yesu anakuja mara ya pili. Cha kufanya ni kwamba hacha kujivuna, hacha kujivuna, njoo kwa Yesu, tubu, kwa sababu ujio wa Yesu mara ya pili unakaribia. Unaweza ukajiulizia, mbona wa ndugu zangu hawanipendi? Jua kwamba ni siku za mwisho zimefika. Acha kuhangaika na ndugu yako, siku za mwisho zimefika. Mtumie tu haya mahubiri haya, mwambie kwamba siku za mwisho. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza unaweza kujisomea mpaka mstari wa 6. Hii inakwenda kupendeza sana, na unapokwenda kusambazia watu wengine, hii inakuwa ni raha kubwa sana. Na usikose kusubscribe channel ambayo inaitwa Muteba TV. Mahubiri yote itakayokuwa inapanda, mafundisho yote ambayo itakuwa inapanda, vipindi vyote ambavyo vitakuwa vinapanda, utakuwa unavipata kwa kawaida kabisa, ni simu yako tu. Pia hata siku za mwisho hizo, mstari wa 9 tunaruka panasema, lakini hawataendelea sana. Hawataendelea sana. Maandiko yanasema hawa watu hawataendelea sana. Ukiona dunia inatawaliwa watu wenye kupenda makuta, fedha, batu balingi mbongo ebele, batu nyonso, batu mosusu bazoloba ke tozoteya kaka na Swahili, me na Swahili hao ndenge tozoteya Nzambe azoyoka. Soki pe totie Lingala na kati, Nzambe pe azoyoka, po bandeko na biso oyo bayebi Swahili te babanda koyoka. Ndo hivyo tunavyochombeza hiyo Lingala kidogo, lakini tutakuwa tunawaandalia pia mafundisho hiyo ya Lingala itakuwa pia inapanda, mafundisho ya lugha zingine zitakuwa zinapanda kufuatana na muda ambao tutakuwa nao. Kwa hiyo ndugu yangu, usihangaike ya kwamba siku za mwisho zimefika, mbona ndugu yangu anapenda pesa? Haupendi kumpa hata ndugu yako hata hela kidogo, anakufa na njaa. Ujue kwamba ni siku za mwisho zimefika. Wewe unaona mwenzako mwenye anapenda kujisifu, hata akikupa lakini anapenda kujisifu sana, nimempa fulani, mimi ndio mtoa hivi. Ujue kama ni siku za mwisho zimefika. Watu wenye kiburi, watu wenye kupenda kutenda mabaya, wasiopenda kusuluhisha, watu wazinzi, watu wenye mambo mengi. Hata mengine taifa na taifa vitapigana. Ukraine inapigana na mataifa mengine, Kongo kuna mapigano, Marekani hivyo hivyo, dunia mzima na yala machafuko. Hizi zote mjue kwamba ni dalili za siku za mwisho. Yesu Kristo anakaribia kuja. Kumbe ndugu yangu, wewe unayeniona, wewe unayetazama video hii, uweze kusambazia watu wengine ili wapate ujumbe huu wa dalili za siku za mwisho. Majina naitwa Junior Muteba, na Mungu akubariki sana wewe ndugu yangu ambaye umekwenda kusikiliza mahubiri au mafundisho ya siku ya leo. Mungu aweze kukuponya magonjwa ambayo unayo. Mungu aweze kukusaidia ndani ya shida zako ambazo unazo, kwa sababu tayari ni siku za mwisho, na twende kutubu. Twende kutubu kwa sababu ujio wa Yesu umefika. Kwa sababu haya yote ambayo tumeyasema hapa, Yesu Kristo anakaribia kuja na vyote vipo na kila kitu kimeshatimia hapa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 3 3:1 ambayo inazungumza haya mambo ambayo yako hapa, na Mungu aweze kukubariki uweze kusambazia wandugu zetu. Asante sana, chao. Kama una swali, comment, like. Pia hata ukiandika maswali hapo tutakujibia kwenye YouTube yetu, kwenye TikTok yetu, hata kwenye Facebook pia una uwezo wa kuandika hapo, pia tutakusikiliza na tutakujibu pia. Na kama una swali unaweza pia ukaandika. Asante na Mungu awabariki sana.